24.
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 17:24.
Mwanamke akamwambia Eliya, "Sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu."
Samueli wa kwanza.
17 aya ya 24, Samueli wa kwanza, neno la Mungu linasema, na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana.
Watu wa Israeli walipomuona yule adui Goliati waliogopa na kukimbia. Na wewe ukimwona shetani naamini utakimbia. Mnasemaje? Lakini neno la Mungu linasema usiogope, kwa kuwa Mungu yuko upande wetu, tusiogope. Daudi alitumia changamoto hii na kupambana. Kwanza Waisraeli walipomwona adui waliogopa na kukimbia. Walikuwa sahihi, maana adui alikuwa ni jemedari wa vita. Mnasemaje? Daudi alitumia changamoto hii na kuifanya na kuibadilisha kuwa fursa kwa ushindi wa taifa la Israeli. Nasi kama washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato tunatakiwa tutumie hiyo changamoto ambayo unataka kuiogopa, tukaifanye ikawe ni ushindi kwa taifa la sasa. Kwa vile shetani ametawala, Mungu ataweza kukusaidia na atakuwa upande wako. Mnasemaje?
Amina.
Hapa leo kama kanisa tuna mambo ya kuzingatia maishani mwetu. Jambo la kwanza tunalopaswa kuzingatia, tunatakiwa kuwa imara. Tunapaswa kuwa imara na kuwa chanya tunapokabiliana na mambo yanayoogopesha na ya kutisha, kama Daudi. Tunaona pale Daudi aliyachukulia ile jambo la Goliati akalichukulia kama changamoto kwake, akaifanya ikawa fursa, akaweza kushindana na Goliati. Nasi leo kama washiriki tunatakiwa tupambane na adui na tusiweze kuogopa. Jambo la pili, unatakiwa kutafakari ukubwa wa matatizo. Jambo la pili, unatakiwa usitafakari ukubwa wa matatizo, bali mtafakari mtawala wa dhoruba zote, na ushindi ni hakika kwa Mungu kama Daudi. Tunatakiwa, yani hapa tumeambiwa tunatakiwa tusiyatafakari jambo lolote ambalo utakuta unaogopa, usiweze kulitafakari, bali unatakiwa umtafakari mtawala na mtuliza dhoruba maishani mwetu. Jambo la tatu, mkabili adui kwa ujasiri, maana Mungu anapigana kwa ajili yako. Mungu anapigana kwa ajili yako. Unatakiwa unatakiwa umkabili huyo adui kwa ujasiri. Katika Isaya 43 ambalo leo ndo fungu letu kuu, Isaya 43 fungu la kwanza na la pili, naomba nisomewe.
43 Isaya 1:2 anasema, lakini sasa Bwana aliyekuuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Tunaona katika Isaya 43 fungu la kwanza na la pili, Mungu aliwaambia Waisraeli msiogope, maana yeye alikuwa upande wao na alikuwa yupo kwa ajili yao. Na sisi leo Mungu yupo kwa ajili yetu ili tuweze kutatua changamoto zilizopo mbele yetu. Pia unatakiwa uyabadilishe matatizo kuwa fursa ya mafanikio. Tunaona Daudi alibadilisha yale matatizo ambayo watu wa Israeli waliyaona ni matatizo, wakayabadilisha na yakawa fursa na yakawa ni mafanikio kwa taifa la Israeli. Mnasemaje? Daudi alitazama fursa ya ushindi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Washiriki, Daudi alitazama hiyo changamoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwa uwezo wake, alitumia Roho Mtakatifu. Mnasemaje? Wangapi tunaahidi tutakuwa na Wito wangu leo, ninaomba washiriki wanaohitaji Roho wa Mungu awaongoze katika kutatua matatizo tusimame. Na namkaribisha pasta alete ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, muumbaji na mfalme uishiye milele, mchana wa pekee, mchana tulivu, umenena pamoja nasi kupitia binti yako, tupatia neno la pekee lenye kichwa usiogope. Mara nyingi Bwana, hofu, woga imesha ingia ndani yetu. Tunaomba Roho Mtakatifu atawale ndani yetu. Tunapoona matukio na kusikia matukio mbalimbali duniani, hata yanayoweza kutupatia hofu na mashaka mpaka kutuwezesha kuogopa, Bwana, tumeelekezwa tusiogope, kwa sababu wewe pamoja nasi. Tunajiweka mikononi mwako Bwana, tukiomba uwepo wako utawale ndani yetu. Wabariki vijana hawa, bariki binti huyu uliyemtumia kunena nasi. Bwana, umsimamie katika maisha yake yote, changamoto zote anazoweza kutana nazo, Bwana asiogope. Wazazi wake tunaweka mikononi mwako, tukiomba wewe unene pamoja nao, siku moja tuwe nao ndani ya kanisa hili. Kwa hiyo bariki vijana hao walio kwenye programu ya leo, katika huduma ya leo, wabariki. Vijana wengine pia ambao hawako kwenye programu hii, endelea kuwabariki wote, nasi wazazi endelea kutubariki. Leo tunapohitaji kutawanyika, baadaye tutarudi kwa ajili ya mafundisho na programu mbalimbali za watoto. Ewe Bwana, kuwa mtawala mkuu, lakini Bwana tupatie moyo ulio mkuu, tuwezeshe kila mmoja kutambua kwamba katika dunia hii tutakutana changamoto za kila namna, tusiogope. Kila programu, changamoto tunayokutana nayo tuone kwamba ni fursa kwa ajili ya kuokolewa. Simamie kwa kila jambo. Kwa hiyo tawala kwa kila jambo, kwa amani yako izidi kutawala kila kona, ili Bwana kupitia amani yako kazi yako ipate kuendelea. Na wale wanaosikia neno lako wawezeshe kupokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wao. Najua dalili zote zinaonyesha kwamba kurudi kwako Yesu kumekaribia, na shetani anafanya kazi kwa nguvu zote ili kukatisha watu tamaa, na wakati mwingine kuwapatia nia kwamba subiri kwanza, na mwisho wa yote maisha ya mtu yanakatika bila matumaini na bila mategemeo. Bwana, tuliosikia neno hili tuwezeshe kujitoa kikamilifu kwako. Twaomba na kushukuru kwa jina lako Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amina. Bwana